Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na kufundishana kitu kingine kabisa juu ya mdudu anaitwa kenge. Je, ni halali au ni haramu kenge kuliwa? Anawindwa au hawindwi? Hadithi inasema wa an Ibni Ammari, hadithi imetoka kwa Ibn Ammari radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema Ammari, qultu li Jabir, mimi nilimuuliza Jabir siku moja, adhabi'u saidu huwa, je, kenge anafaa kuwindwa akaliwa? Qala naam. Jabir akanijibu akasema ndiyo, kenge anafaa kuwindwa na anafaa kuliwa. Qultu, nikamuuliza tena, qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maneno hayo ya kuwa kenge anafaa kuliwa na kuwindwa, je, kayasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala naam. Jabir akamjibu akasema ndiyo, maneno haya kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa. Lakini katika hadithi nyingine pia aliyesimulia Ibn Abbasi radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema Ibn Abbasi anasema basi ukila dhabu ala maidati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukila dhabu ala maidati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba tuliwahi kula kenge juu ya meza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana yeye Mtume alikuwepo, masahaba walikuwa kula kenge juu ya meza yake Mtume, na masahaba walikuwepo, na Mtume wala hakukataza watu kula kenge. Kwa hadithi mbili hizi, ya kwanza Jabir, ya kwanza Ibn Abbasi, ya pili ya Ammari alipomuuliza Jabir kuhusiana swala zima na kula kenge, Mtume akasema naam, kenge si haramu kula, isipokuwa kenge ni halali kula. Hizi ndo faida na fadhila ambazo zinapatikana katika darasa hizi insha Allah. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.